Azam FC wameamua kwenda na wazoefu.
Yeah.
Vijana wengi sana wanataka kumix kidogo, wazoefu wapo, vijana wapo, kupata leadership quality nzuri uwanjani. Usajili wa Himid Mao Mkami tena kwa mara nyingine ndani ya klabu ya Azam FC, wanakusudia kufanya nini? Kwa sababu wachezaji ambao wana viwango vizuri wanaocheza nafasi ya viungo wa Azam FC wapo. Himid Mao Mkami wamemtizama kwa kuongeza kitu gani?
Moja kwa moja jibu rahisi ambalo nalipata hapo ni uzoefu, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaitambua ligi ya Tanzania vizuri. Aliwahi kucheza hapa akiwa Azam kabla ya kuondoka kwenda kutafuta maisha katika sehemu nyinginezo, sana sana akihudumia kaskazini mwa Afrika kwa miaka mingi, na amerejea tena safari hii, ingawa nina imani hata mashabiki wa Azam wenyewe wanaweza wasiridhishwe na usajili huu, lakini ni lengo ni nini hasa? Azam wana kiu ya ubingwa, yani kitu pekee ambacho kinawafanya Azam kufanya sajili za namna hii, wachezaji ambao wanajulikana, lakini wachezaji ambao uwezo wao pia unafahamika. Uwezo wa Himid Mao akiwa katikati mwa uwanja, hasa katika ile role ya defensive midfield, namna ambavyo anaweza kuwadominate wapinzani kwa kufanya tackling za maana, kwa kushinda zile duels ama migongano ya kuwania mpira, iwe ni katika migongano ya chini ama migongano ya juu, ni mzuri sana katika hayo maeneo. Stamina yake pia ni nzuri sana. Kwa hiyo mchezaji wa namna hiyo anakuja kublend na wachezaji vijana, maana wanatengeneza timu ambayo itakuwa na balance ya kutosha ya kupambana katika mechi ambazo zitahitaji wachezaji wawe timamu kimwili, wawe timamu kiakili na katika maeneo mazima ya kiufundi. Kwa hiyo hayo maeneo yote ambayo nimeyataja, hayo maeneo matatu, mara nyingi wachezaji vijana wanaweza wakakuofa vitu viwili kwa 100% alafu kitu kimoja kikamisi. Sasa inakuwa ni kazi ngumu kwa kocha kama ana wachezaji ambao hawawezi kutimiza vitu vyote kwa 100% na katika msimu ambao unahitaji kuwa timamu kwa kiwango kikubwa ili uweze kutoa hayo makombe dhidi ya timu ambazo zimekamilika kwa asilimia kubwa, itakuwa ni jambo la kujichelewesha wenyewe. Kwa hiyo Himid Mao anakuja kuongeza utulivu ndani ya timu. Ni mchezaji ambaye anafahamu siri za kupambania timu katika swala la kuwania kombe, kwa sababu aliwahi kushinda kombe la ligi akiwa na Azam FC. Kwa hiyo anakuja kuwakumbusha vijana waliopo kwamba Azam FC ni klabu kubwa, ni moja ya klabu kubwa Tanzania, inastahili kumaliza msimu na kombe na tunapaswa kucheza namna hii. Ukiachana kwamba anakuja kuwa msaada katika kwa vijana ambapo ndani ya Azam, pia ni msaada kwa benchi la ufundi. Mchezaji ambaye anafaa kuiongoza timu pale ambapo hata kocha anapokuwa hana muda wa kufanya hivyo. Kwa maana yake kocha anapomaliza kazi yake katika uwanja wa mazoezi kuwafundisha mbinu za kwenda kushinda mechi husika katika siku husika ambayo anacheza, maanake mtu ambaye anakuja kusaidia kwa muda mwingi wa mchezo ndani ya timu ni mchezaji ambaye ana sifa za kuwa kiongozi, na Himid Mao ana sifa hizo. Kwa hiyo kuungana kwake yeye na Aishi Manula ambao ndo wachezaji walioingia hapo wapya, lakini umri wao ukiwa ni mkubwa, moja kwa moja unaenda kuipa faida timu ya Azam katika swala la utulivu, kwa sababu watu wanaweza kuwa na wasiwasi kwamba umri ni mkubwa, kasi ambayo atakuwa nayo sio kasi ambayo inaweza kuendana na timu zenye wachezaji vijana wenye kasi, wajanja katika maeneo ambayo ni hatari zaidi kwa upande wa Azam kujilinda. Lakini wapo wachezaji ambao watakuwa wanatimiza hayo majukumu ya kupambana na wachezaji wengine wenye nguvu na kasi kubwa. Yeye kitu ambacho anakiongeza hapo ni utulivu tu katika mechi ambazo zina pressure. Mfano Azam wanaweza akawa wanaongoza magoli matatu katika mechi. Tumeona katika msimu uliopita kuna baadhi ya mechi ambazo walikuwa wanashindwa kulinda uongozi wa mabao ambao wanakuwa wanayafunga. Focus ni kitu kikubwa sana katika mpira wa miguu. Unapoweza kuonesha ubora wa kiufundi kwa kutafuta hayo mabao na kuyafunga, unapoonyesha jinsi gani ulivyokuwa na efficiency ya kutosha ya kutimiza majukumu ya kiufundi ya kutengeneza magoli, lakini pia kuwazuia wapinzani. Kitu cha mwisho ambacho kinakusaidia kulinda matokeo unayopata ni umakini, na watu pekee wanaoweza kukukumbusha umakini katika mpira wa miguu ni wachezaji ambao wamecheza kwa miaka mingi, wanatambua uchungu na raha za kupata matokeo au kukosa matokeo. Kwa hiyo Himid Mao atawasaidia kwa namna hiyo. Ni mtu ambaye anaitambua pia na historia ya Azam Football Club. Atajaribu kuwakumbusha wachezaji wa Azam kwamba Azam Football Club ilipoanza na ilipofikia sasa hivi ni jitihada za watu kadha wa kadha ambao walijitahidi kuitengeneza timu hii iwe na historia kubwa ndani ya nchi, lakini pia katika upande wa Afrika. Kwa hiyo Florent Ibenge Anapatiwa wachezaji ambao watamsaidia kuwasilisha ujumbe wake kwa njia rahisi, kwa sababu lugha ambayo anatumia Florent Ibenge moja kwa moja ni lugha ya Kifaransa, kwa sababu ni mtu kutoka Kongo, lakini pia anaweza akawa ni fluent katika lugha ya Kiingereza. Lakini wachezaji ambao wako ndani ya timu ya Azam pia kuna wazao ambao wanaweza wasiwe fluent katika hizo lugha mbili, lugha ya Kiswahili. Atasaidiwa na hao wachezaji ambao ni wazoefu na wenye utulivu mkubwa na wenye umakini mkubwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni usajili ambao situation ya Azam jinsi walivyo sasa hivi, wakiwa wana pressure ya kuyatafuta hayo mafanikio ambayo hawayapati kwa muda mrefu ndani ya ligi na hata katika michuano ya kimataifa, inaenda kutatuliwa katika kupitia kwa wachezaji hawa ambao ni wazoefu, kwa sababu usajili hauwezi kuisha. Ndio kwanza dirisha limefunguliwa hivi karibuni kama ambavyo alivyotangaza Tanzania Football Federation.
Naam.
Wataendelea kufanya usajili mwingine wa kuongeza vijana. Tayari washamchukua Malima, kiungo mshambuliaji ambaye alifanya vizuri pia katika timu za taifa za vijana under 17. Wataongeza wachezaji wengine ambao wataendana vizuri kabisa na hawa wachezaji ambao wanaweza wakawa branded kama wazee, lakini katika umri, katika miaka, katika maisha ya kawaida, miaka 32 bado ni mchezaji ambaye anaweza kukuonyesha kitu kikubwa na kitu ambacho ni impossible hata kwa kijana ambaye hawezi kufanya hivyo.